Ya Baba Mungu, ninakushukuru mara tena kwa neema hii ambayo umenijalia kuamka nikiwa mzima kwa siku ya leo. Acha Baba neema yako iniwezeshe pia kulizungumza neno lako, kwa maana ninajua kuna wengi kwa wakati huu ambao wanahitaji wala wana kiu na njaa ya neno lako, afu wanasubiri wasikie ni kitu gani ambacho wanaweza kusikia kutoka kwako. Najua sisi ni vyombo tu, wewe unatutumia, bali neno ni lako mwenyewe, na hilo neno lako Biblia inasema ni roho tena ni uzima. Na ndiyo maana tunajitahidi sana kuliheshimu neno lako, ingawa sisi ni wadhaifu, ingawa tuna elimu iliyo ndogo sana kulingana na elimu yako, hatujui zaidi, lakini kwa neema yako e Bwana unatujalia kuelewa yale ambayo tunaelewa, halafu na sisi tunaeleza wengine. Basi kwa wakati huu ninajikabidhi mikononi mwako mara tena, nikijinyenyekeza kabisa chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wako ambao unaweza ukaniinua na kuniweka juu mahali ambapo ninaweza kuipaza sauti, halafu inamfikia kila mwana wako mahali alipo akitazamia kupokea kitu kutoka kwako. Basi nisaidie Bwana kwa neema yako, na Roho wako Mtakatifu awe kiongozi ninapoliongea neno lako, kwa maana ninaliheshimu sana neno lako. Ninajua neno lako ni kubwa sana, lina nguvu, lina uwezo, lakini pamoja na hiyo pia neno lako ni safi, ni takatifu. Hili ni zaidi ya dhahabu iliyosafishwa mara saba kwa moto. Basi ndiyo maana ninaomba neema ya kulizungumza neno lako sawasawa na mapenzi yako. Nisichangie mambo yangu, nisiongee yaliyo yangu, bali niongee yaliyo yako. E Baba, nisaidie Mungu wangu kwa wakati huu, katika ile elimu kidogo nilionayo Baba, uniongoze na uniwezeshe kulichangia neno lako sawasawa na mapenzi yako. Bariki wapendwa wote ambao wanapatikana kwenye grupe hii. Bariki ndugu zangu walio mbali na karibu, wale ambao hatuwezi kuonana kwa macho ya mwili kwa sababu tunaishi mahali tofauti, lakini Bwana, wewe ambao unawajua walio wako, acha neno lako hili liwafikie. Na asante Baba kwa maana umeleta hii teknolojia ambayo inatusaidia kulisambaza neno lako. Ingawa mwovu shetani amejichukulia ama ametaka kujinyakulia ushindi kupitia hii, lakini Bwana pia neno lako linaenea na kusambaa mahali pote kupitia hii teknolojia ambayo mwovu shetani alifikiri ya kwamba ataitumia kwa faida yake. Basi tusaidie Bwana na sisi tuitumie ili kwamba tuwafikie watu wako mahali walipo popote pale. Basi neno lako e Bwana ulivuvie, na katika upako ule wa Roho wako Mtakatifu sisi sote e Baba tupate kufaidika kwa neno lako. Tangu mimi ambaye ninaliongea na wale wote wanaolisikiliza, acha Bwana neema yako iwe juu yetu, na baraka zako na amani yako viendelee kutawala katika maisha yetu. Basi sifa zote, heshima na utukufu vikurudie wewe Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu sana tena, ninawatakia mema yote kutoka kwa Mungu wetu ambaye ni mkuu, mkuu, muumba wa kila kitu, ambaye ni mtawala, mwenye nguvu, mwenye uwezo, tena mwenye upendo wa ajabu. Basi mbarikiwe sana wapendwa. Siku ya leo ninataka tulizungumze neno lake. Nikisema neno la Bwana ni neno la Bwana kweli, yaani ni tofauti na maneno yote ambayo tunaweza kuyaongea. Najua neno la Mungu ni neno ambalo liko safi, neno la Mungu ni takatifu, neno la Mungu ni kweli, lakini wakati mwingine linaonekana kama halina nguvu kwa sababu watu wanalichanganya. Watu wanaweka mafikiri yao katika neno la Mungu. Watu wanaweza wakalifanya liwe dhaifu, wakati neno la Mungu lenyewe lina nguvu, lina uwezo, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Yaani neno la Mungu ni ajabu. Neno la Mungu linafufua hata wafu. Neno la Mungu linaleta uzima.
Linaleta matumaini kwa wale ambao hawakukuwa na matumaini kabisa. Na ndiyo maana tukijifunza kwa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kweli inabidi tuangalie vizuri tunapoliongea neno la Mungu. Tusiweke mafikiri yetu, tujifunze neno la Mungu kwa sababu liko wazi, na sio kujifunza tu kiakili, bali tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana, halafu atufungue akili, atuongezee akili, yaani atupatie ujuzi, atufunulie neno lake, kwa maana neno la Mungu ni siri. Neno la Mungu sio andiko tu, kwa maana andiko Biblia inasema huua, bali neno ama roho aliye katika lile neno, huyu ndiye analeta uzima. Basi kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya kwa mitume yake, eti akawafungua akili, akawaongezea hekima, akawaongezea ujuzi, yaani akawapatia ufunuo wa roho, akawafungua macho ya rohoni ili wapate kuelewa maandiko. Unajua haya maandiko yenyewe yana uzima ndani yake, lakini mtu ambaye anayaona tu nje, basi atafananishwa na hawa Mafarisayo ambao walikuwa wakipekua pekua maandiko kila siku, wakitafuta uzima ndani yake, na kumbe hawana habari, hawajui ya kwamba haya maandiko yalikuwa yanazungumza ama yanaongelea mtu mmoja ambaye anaweza kuleta uzima, naye ni Yesu Kristo. Halafu wakakataa kwenda ama kumwendea Bwana Yesu ili wapate uzima, basi wao wakaendelea tu kupekua maandiko. Hawakujua ya kwamba ndani ya maandiko hayo mlikuwa uzima ambao ni Kristo Yesu. Hawakujua ya kwamba haya maandiko yote tangu Torati ya Musa, tangu manabii wote, tangu maandiko ya Zaburi, yaani yote yaliyoandikwa katika Agano la Kale hayakuongea kitu kingine isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikuwa bado katika hali ya siri, lakini akaja kufunuliwa kwa mwisho wa nyakati. Asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu leo uko mzima. Ulionekana katika mwili, lakini katika huo mwili ukasulubiwa ili utimize kile ambacho kilikuwa ni kusudi ya Mungu, yaani ukombozi wa wanadamu. Ukakubali kumwaga damu yako, uhai wako ukawa dhabihu ya dhambi zetu. Basi leo uko hai kwa maana umefufuka, tena unaishi milele. Wewe ni Alfa na Omega. Katika wewe kuna nguvu, kuna uzima. Katika wewe tunapata matumaini yale ambayo hayatupatishe haya, yaani hatuaibishwe na kukuamini wewe, kwa sababu tunajua wewe muweza yote, uko juu ya yote. Tena wewe ni mwema, unajaa neema na upendo. Ubarikiwe Bwana wetu. Basi kwa siku ya leo ninataka nilete kwanza kama tahadhari kidogo. Tunapoongea neno la Mungu tufanye busara, yaani tuangalie kwa makini kile ambacho tunataka kuongea, kwa sababu tukigeuza tu neno la Mungu, najua kuna wengi ambao wanafungua kinywa chao wakitazamia kupokea kitu ambacho wanafikiria kwamba kinatoka kwa Mungu. Unajua, mtumishi wa Mungu akianza kuongea neno la Mungu, kuna watu kabisa ambao hawana shaka juu yake na wanajua wazi ya kwamba kile anachokwenda ukizungumzia basi ni neno la Mungu kabisa. Halafu nao wako tayari kukipokea vile vile anavyokitoa. Wanapokea lile neno na wanalimeza kabisa bila kutafakari, huku wakijua ya kwamba wanapokea neno la Mungu. Kumbe wamepokea mwiba, wamepokea kitu ambacho ni adui ama kinaweza kuleta mauti ndani yao bila wao kujua, huku wakifikiria kwamba ni neno la Mungu na kumbe la, sio neno la Mungu. Ndio maana tunapasha kuangalia vizuri kabisa tunapoongea neno la Mungu, tusije tukakosea, halafu tukajikosea sisi wenyewe na kuwakosea wale wanaotusikiliza. Bwana tujalie neema kabisa, na hofu, tuwe na mashaka kwa maisha yetu sisi. Yaani tusijiaminie sana, bali tumwamini yeye aliye Bwana na aliye neno la uzima. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe jina lake ni Neno. Halafu neno tu ndilo tuliamini. Tusijiamini akili zetu sisi, ujuzi wetu, huenda sijui cheo tulicho nacho. Haijalishi miaka unayoifanya katika huduma, haijalishi cheo ulicho nacho, vyuo ulivyovisoma. Unaweza kuwa kabisa wewe ni dokta, lakini mbele ya neno la Mungu kabisa wewe ni mdhaifu sana sana. Unaweza kuwa ni mtume, una cheo cha mtume, lakini kwa kweli neno lenyewe ambalo ni neno la Bwana halimo ndani yako kabisa. Unaongea maneno yako tu, lakini sio maneno ya Bwana. Basi Bwana tusaidie kabisa, tunyenyekee. Hata mimi ninaogopa ninapoongea neno la Mungu, ninaogopa. Lakini pia nikisikia neno ambalo linakuja kinyume ya maandiko, hapo pia ninaweka ninasimama naogopa hapo, ninasema hapana, siendelee hapa, simezi, natulia kwanza, nasema hapana, hii haiingie, hii naona si kweli. Halafu bahati nzuri, unajua maneno ya Mungu ni mengi, lakini yote yanaongea kitu kimoja na yanajiaccomplir ama yanajikomplete, sijui niseme nini kwa Kiswahili kabisa, ni kama yanajitimiza, sijui tatumia usemi gani, kujikomplete. Yaani andiko linashuhudia andiko lingine, yaani andiko linahakikisha andiko lingine, au tuseme maandiko yanajihakikisha yenyewe. Ukisikia hauelewi mahali fulani, basi pekua maandiko, jifunze, tafuta, tafuta. Unajua kuna neno moja, hebu nilitizame kwanza kwa Kiswahili wanasema nini. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura yake ya 34, sura ya 34 ama 34 mstari wa 16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Ninarudi tena kusoma. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Hapa sijui kama unaelewa vizuri, lakini nikikupatia mfano utaelewa zaidi. Au nisome kwanza kwa Kifaransa pia tusikie kwamba hapa panaweza kuwa maelezo yaliyo wazi. Katika lugha ya Kifaransa, kwa maana katika lugha yetu ya Kinyarwanda wanavyoongea ama wanavyosema, utaweza ukafikiria kwamba ni kiume na kike, kiume na kike, yaani eti hakuna kiume ambacho kitakosa kike ama kike kitakosa kiume. Hebu tuangalie kwa lugha ya Kifaransa wanasema nini. Esaïe chapitre 34 verset 16.
Consultez le livre de l'Éternel et lisez. Aucun d'eux ne fera défaut, ni l'un ni l'autre ne manqueront, car sa bouche l'a ordonné, c'est son esprit qui les rassemblera. Consultez le livre de l'Éternel et lisez. Yaani, angalia ama tafuta katika kitabu cha Mungu halafu usome. Aucun d'eux ne fera défaut. Hakuna mojawapo ambayo itakosa ama itakosekana. Ni l'un ni l'autre ne manqueront. Ikiwa mmoja au nyingine haitapotea kabisa ama haitakosa. Car sa bouche l'a ordonné, kwa maana kinywa chake ndicho kimeamuru. C'est son esprit qui les rassemblera. C'est son esprit qui les rassemblera. Sasa unasikia kwamba ni Roho wa Bwana tu ndiye ambaye anaweza kuviunganisha ama kuvikutananisha hivi viwili. Katika lugha yetu ya asili wanasema kike na kiume. Halafu Roho ndiye anaviunganisha, Roho ndiye anavikutananisha. Unajua hii haina maana ya mwili kabisa, haiongei habari za mwili za kiume na kike, lakini naongea mambo mawili, maneno ya mawili ambayo moja huenda imesemekana katika fumbo, katika Agano la Kale, lakini sasa ukiangalia katika Agano Jipya unakuja kukuta usahihi wenyewe wa mambo. Au niseme nini? Unajua, tukikamata mfano wa hata andiko tu, unaandika neno kwenye karatasi, unaandika neno kwenye karatasi, halafu hilo neno tuseme hata iwe ni neno tu, karatasi moja uandika hako neno, halafu ukate katikati, kipande kimoja kinakwenda upande kikiwa na ne, yaani na na e, halafu kingine kipande nacho kinakwenda kikiwa na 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 o. Unasikia vivi vipande viwili vikiwa pamoja unasoma neno, lakini hivi vipande viwili vikiwa tofauti, huenda kimoja umpepeo ulikipeperusha kimekwenda na upepo, halafu unabaki tu na ne. Alafu hii ne yenyewe ukiikamata unaweza jiuliza, sasa mbone naona hapa kunaandikwa ne, sasa hii ne hiki kipande kingine kilienda, kilikuwa kinaandikwa hako nini? Kilikuwa kinaandikwa, ilikuwa walitaka kusema neema au walitafuta kusema ilikuwa ni jina ya mtu ambaye anaitwa Nepo au ni Nehemia Yani mtu ataanza kujiuliza uliza hiki kipande kingine kinachokosekana kilikuwa kinaandikwa hako nini, ili kwamba tujue hiki kikaratasi kilikuwa na ujumbe gani. Sasa katika kutafuta tafuta unaweza ukaanguka kwenye hiyo sehemu ingine ya kikaratasi ambayo inaandikwa hako no. Ukikipata halafu nakuja ukiunganisha na hiyo ne, basi moja kwa moja unaona, oh, kumbe walikuwa wameandika neno. Hapo sasa unapata uhakika wa neno lenyewe. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa kuna maandiko ambayo yameandikwa tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Alafu ukisoma mahali fulani neno ambalo wewe mwenyewe unasikia kwamba haulielewi vizuri, basi ingekuwa vema zaidi uchunguze kabisa katika maandiko. Chukua kitabu alafu usome, uangalie vizuri, kwa maana Roho anaweza kakufunulia ya kwamba hili neno ambalo linaandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18 Hili neno ni unabii kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ndiye atakuja, na kila atakayemsikiliza yeye, basi huyo ndiye atapata uzima. Unaona, wakati wa Agano la Kale watu hawakuwa na habari za Yesu. Wao walisikiliza tu ni unabii kama vile unaandikwa katika kitabu, atatokea nabii, atatokea miongoni mwa ndugu zenu mtu ambaye yeye atakuja kwa jina langu, sijui nini. Lakini sasa watu hawajui ni nani huyo. Na ndiyo maana wakati walimsikia Yohana Mbatizaji, alijua sasa ni yeye au si. Kumuuliza Yohana, Yohana anasema hapana, sio mimi. Mimi ni sauti tu iliayo nyikani. Lakini anakuja nyuma yangu yule ambaye ni mkubwa kuliko mimi. Na wakati alikuja akasema sasa huyu ndiye niliyewaambia ya kwamba huyu ni mkubwa kuliko mimi. Kabla sijakuwepo yeye alikuwa. Nasikia hapo sasa watu wanaelewa, kumbi aliyetabiriwa. Unajua kuna mmoja, wapendwa, neno la Mungu ni tamu sana. Unajua mpaka sasa siagusia kabisa kile ambacho nilikusudia kuongea, lakini bado acha niongee tu kulingana na huyu uongozi wa Roho yamkini, ama inawezekana kwamba haya ndiyo mapenzi yake kabisa. Nitakuja kuongelea sana kile ambacho nilitaka niongee, lakini acha nilete kwanza utangulizi kama huu. Katika Injili ya Yohana sura yake ya kwanza, Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 45 ama 45. Biblia inasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Filipo akamwambia Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Unasikia kwamba hapa huyu Filipo anamwambia Nathanaeli mambo ambayo yameandikwa katika Torati. Lakini sasa ukiangalia katika Torati utalikuta jina la Yesu? Hapana, hakuna jina la Yesu katika Torati. Lakini ukisikia maneno ambayo yanaongelewa katika Torati na baada ya kumwona Yesu unahakikisha kweli kwamba huyu ndiye ambaye Musa alikuwa akiongea. Na katika manabii pia hautalikuta jina Yesu. Lakini ukisikiliza vizuri yale ambayo yanaandikwa katika manabii utakuta ni haya haya ambayo unayaona katika Agano Jipya na katika nyaraka za mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unamuona Yesu wazi. Sasa ni kama vile tulivyokuwa tukizungumza katika haya maandiko ya Isaya 34 ama 34 mstari wa 16. Unajua ni Roho ndiye anaweza kukutananisha haya mambo yote. Kumbuka Petro na yeye ametabiri ya kwamba manabii wote walitabiri juu ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo, na wote walikuwa wakiongea maneno yote ya Mungu ambayo tunayasoma katika manabii. Haya yote Biblia inasema waliongozwa na Roho wa Kristo, ndiye amewafanya waongee ama wanene, na maneno yao yakaandikwa katika kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Sasa ndugu zangu wapendwa, ndiyo maana inatubidi tuangalie vizuri tunaposoma Biblia, tuhakikishe ya kwamba hiki tunakisoma ni kweli na kina ushahidi. Na ndiyo maana katika Agano la Kale Biblia ilikuwa inasema haiwezekane mtu ahukumiwe isipokuwa kuna mashahidi wawili ama watatu. Lakini kwa ushuhuda wa mtu mmoja neno haliaminiki ama halikubaliki. Neno linakubalika ni kwa ushuhuda wa mambo mawili ama maneno mawili ama matatu, lakini kwa neno moja tu neno halikubaliki. Sasa tunakwenda kusoma katika au niifanye kwanza Nimalizie kwanza kitu hiki. Unajua wapendwa, katika kusoma maandiko, hebu tusome kwanza katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 2, halafu tusome mstari wa 12 na 13. Biblia inasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yaliyokirimiwa na Mungu, tuliyokirimiwa na Mungu. Narudi tena. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mambo ya rohoni hufasiriwa kwa Roho, yaani mambo ya rohoni ni yanafasiriwa tu, mambo ya rohoni yanafasiriwa tu kwa wale watu wa rohoni, kwa maana neno la Mungu ni roho, na wanaoliongea ama wanaolizungumza neno la Mungu inabidi wawe watu wa rohoni. Na mtu wa rohoni ni mtu yule ambaye analijali sana neno la Mungu, analiheshimu neno la Mungu, akijua ya kwamba hili siyo neno la mwanadamu, wala hawezi kulifasiria kulingana na hekima yake ama na mafikiri yake mwenyewe, bali analiheshimu kama neno la Mungu. Halafu yeye mwenyewe anajinyenyekeza chini ya uongozi wa Roho wa Mungu, ili kwamba Roho amjalie kuelewa kabisa maana ya neno lile, kwa maana lile neno ni neno la Roho, sio neno la mwanadamu. Halafu nitaka tu nilete tahadhari. Tunapoliongea neno la Mungu tuangalie vizuri. Je, tunachokiongea ndicho kile ambacho Mungu alikusudia kabisa katika neno lake? Ama tunachanga fikira zetu katika kile ambacho tunakiita neno la Mungu? Na hapa sasa ndipo pana shida sana, haswa kwetu sisi wahubiri ama walimu, sisi ambao tunafundisha neno la Mungu. Inabidi kabisa tuangalie vizuri, tusiweke ama tusichange akili zetu na neno la Mungu. Neno la Roho hufundishwa katika Roho ama huelezwa katika Roho, sio katika mwili wala sio katika mafikiri yetu. Basi ndugu zangu wapendwa, nilitaka tu nilete kama ni tahadhari, halafu tutaanza kuingia moja kwa moja katika mifano iliyo halisi, mifano iliyo wazi. Alafu tuangalie kwa nini neno hili hapa linasemeka hivi, lakini pale lilikuwa likiongea namna hii. Halafu tukikutananisha haya maneno mawili, basi tunaweza tafuta tena mahali pengine ambapo patatupatia mwangaza zaidi, kusema kwamba kumbe hili neno ni kweli na hili nalo ni kweli, ingawa haviongee sawasawa kabisa, lakini kinachoonyesha ya kwamba haya maneno yote mawili yalikuwa na lengo moja ni hiki. Hapo ndipo sasa tutakwenda kujifunza moja kwa moja kulinganisha maandiko na kuona kwamba hii haiwezi kachukuliwa kama sheria ama kama sharti, kwa sababu hakuna mahali pengine katika Biblia tunaona jambo kama hili. Lakini sasa neno hili hili kabisa, hii ni sharti ya Mungu, kwa sababu hata katika kitabu fulani imezungumziwa, alafu ikarudiliwa tena katika kitabu fulani, mtumishi wa Mungu fulani ameongea neno hili, alafu huyu mwingine naye akaliongelea, hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ameliongelea. Basi hili neno linathibitishwa kwa ushuhuda wa watu wawili ama watatu. Hapa tunahakikisha hili ni neno la Mungu. Sasa na zaidi ya yote, yule Roho wa Mungu aliye ndani yetu, huyu anaweza akatuhakikishia kabisa ya kwamba hii ni kweli.
Unajua, kuna wakati mwingine Roho anatushuhudia mambo ambayo wala akili zetu hazijawahi kusikia ama kupokea. Halafu katika hali ya rohoni unasikia hili neno ni kama liko wazi kabisa. Hapa utakuja kuhakikisha kwamba ni Roho wa Mungu kabisa ndiye alikuwa anakushuhudia neno hili, wakati utakuja sasa kukuta andiko ambalo linakuhakikishia kabisa lile neno kwamba ni neno la Mungu. Halafu hapo utamsifu Bwana na kusema, oh Bwana usifie kwa sababu ulikuwa umenihakikishia neno hili moyoni mwangu, lakini sikujua hakika ya mambo mpaka nisome maandiko yako. Basi ndugu zangu, acha niishie hapa, tutaendelea katika somo hili.